Morrison, Bernard Morrison, nakuita mara ya tatu kama mabingwa wa Tanzania Vodacom Premier League walivyoposti picha zako tatu leo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, kumaanisha kuwa wamekusajili katika klabu hii mpya. Ikumbukwe ni vita ambayo imeanzishwa na msemaji mkuu wa Simba Sports Club Haji Manara, ambaye hivi punde wiki iliyopita alitoa taarifa kwa umma kwamba usajili utakaofanya Simba watahakikisha watu wote wanalazwa hospitali, na akatoa angalizo kwamba timu pinzani wajiandae kwa ajili ya kwenda kulazwa mahospitalini na hospitali zenyewe zijiandae kwa sababu oksijeni zitakwenda kumalizika. Ikumbuke Bernard Morrison leo ametangazwa kuwa mchezaji mpya, ikiwa ni usajili mpya wa kwanza kutangazwa na klabu bingwa ya Tanzania Simba Sports Club. Ifahamike kwamba mchezaji huyu amecheza kunako wapinzani au watani wa jadi pale wananchi Yanga, na ikumbukwe katika mechi ya pili ya mzunguko wa pili katika ligi ya Vodacom Premier League na msimu wa 2020 2019 alifunga goli na kuiwezesha Yanga kupata pointi 3. Goli pekee lilifungwa na Bernard Morrison katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa faulo nzuri aliyomtungua Aishi Manula. Kuanzia hapo mashabiki wote wa Yanga wakawa wanampenda sana Morrison na mashabiki wa Simba walivutiwa na kiwango chake, lakini hawakupenda yeye kuwafunga katika siku hiyo. Na ikumbukwe ilikuwa ni baada ya Yanga kupata suluhu takribani 8 kabla ya kukutana na Simba. Na tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 Simba wakiwa kwenye momentum nzuri waliweza kufungwa na kijana huyu Bernard Morrison. Ikumbukwe kabisa historia ndogo kabisa ya Bernard Morrison kabla ya kuja kukitimua hapa katika klabu ya Yanga au Tanzania. Alishawahi kucheza pia katika klabu moja kongwe kabisa South Africa ifahamikayo kama Orlando Pirates. Aliweza kufanikiwa kucheza kwa misimu miwili na akarudi kwao Ghana kupumzika kabla ya Luc Eymael kusuggest kwamba mchezaji huyu anunuliwe kunako klabu ya Yanga, na alivyotua akiwa kama kocha mkuu wa Yanga, Luc Eymael alimleta pia Bernard Morrison. Wengi walikuwa wanajistaajabisha kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani, lakini mechi yake ya kwanza kucheza ilikuwa ni dhidi ya Singida na alifanikiwa kufunga goli moja zuri kabisa lililofanikisha Yanga kupata pointi 3, na mechi iliyofuata kunako uwanja wa Taifa Dar es Salaam Tanzania alifanikiwa kutembea juu ya mpira na kutoa asisti moja murwa. Hivyo watu wakasahau kabisa kwamba walishawahi kuwa na teknisha kama Ibrahim Ajibu Migomba ambaye kwa sasa yupo Simba. Bernard Morrison alifuta machozi na huzuni nyingi za wachezaji pamoja na mashabiki na viongozi wa Yanga kwa sababu ilikuwa ndiyo chaguo sahihi, na momentum yake kuanzia hapo ilikuwa nzuri, kwani amefanikiwa kupata assist zaidi ya 4 katika msimu akiwa ameingia usajili dirisha dogo. Ni mchezaji pekee kwa msimu uliopita ambaye alikuwa anapendwa sana na mashabiki wa Yanga, lakini baada ya kisa cha corona kuingia, kisa cha Morrison pia kikaingia. Kijana huyu akawa mtukutu na kufanya mashabiki wengi kuanza kumchukia, kwani inasemekana lakini alishawahi kukimbiza wachezaji wenzake wakiwa hotelini, kambini na visu baada ya kushinikiza kuwa aondoke. Ikumbukwe watu wengi wa Simba na management nyingi ya Simba ilimpenda Morrison kwa sababu ni mchezaji ambaye aliwafunga na alionyesha kiwango kizuri sana kabla ya corona kuja. Hivyo inasemekana lakini kwamba kabla ya msimu kurejea kulingana na kisa cha corona, Morrison alikuwa amekwisha saini kuichezea Simba Sports Club. Lakini msemaji mkuu wa Yanga pamoja na wawekezaji wa Yanga GSM kupitia Hersi walisema mchezaji wao bado yupo na ameongeza kandarasi ya miaka 2. Ikumbukwe leo Simba wamemtangaza Morrison ni mchezaji wao, lakini Hersi, Yanga pamoja na GSM wanadai kuwa ana mkataba nao wa miaka 2.
Na hata katika orodha ya wachezaji waliokuwa wameachwa kikosini kwa klabu ya Yanga, Bernard Morrison pia ni mchezaji ambaye anahusishwa kwamba yupo kwenye kikosi. Huu ni mkasa. Hii ni kwa wale wapenda movie wanaita series, kwamba ina muendelezo. Tukumbuke episode ya kwanza ilimalizwa na Hersi Said kutangaza kwamba Bernard Morrison ana mkataba wa miaka 2. Lakini leo episode ya pili imefunguliwa na Simba kutangaza kwamba ni mchezaji wao mpya kwa ajili ya msimu unaokuja. Je, tusubiri episode ya tatu. Ni nani atakuwa na haki miliki zote za kumtumia Bernard Morrison katika mashindano tofauti tofauti? Mimi ni hayo tu ambayo nakuletea leo hapa ndani ya The Title kuhusu Bernard Morrison. Nimemuita mara tatu Bernard Morrison, Bernard Morrison, Bernard Morrison. Nikusihi usiache kusubscribe akaunti yetu kwa ajili ya taarifa moto moto kama hizi. Tunataka tukuletee exclusive episode ya Bwana Morrison. Ikumbukwe tushakupa episode ya kwanza na ya pili tushakupa. Je, ya tatu itakuwaje? Mchezaji huyu atafungiwa kutokucheza mpira au ataitumikia Simba? Je, Yanga watakubali? Maana inasemekana wazee wa Yanga wakikaa kamati zao huwezi ukacheza Tanzania, labda urudi kwenu Ghana. Mimi nikuache kwa sasa. Chao.